We have a problem of climate change. Hii climate change sasa is not just a topic. Vile mlikuwa mnasoma climate change unafikiria ni kitu haihusu wewe. Climate change is real. It is here with us. We have just recovered from the worst drought in 40 years after 5 failed consecutive seasons. Tukatoka kwa kiangazi, watu wakakufa. We lost 2.5 million heads of cattle. We spent billions of shillings kupea watu chakula. Kutoka kwa drought tukaingia El Nino. Again climate change. Ndio hiyo imetusumbua, Mungu akatusaidia. Sasa tuko hapa kwa hii mafuriko. Watu wamebebwa na maji. Iko kitu inaitwa cyclone, iko pale katika Indian Ocean. Lakini nimepata habari asubuhi, Mungu ameipindua. Kwanza ienda nchi nyingine kwanza huko. Hatutakii hawa mabaya, lakini kama inaweza ondoka kwetu tunasema asante. Sasa we are monitoring. The situation is serious. Climate change is real. Na dawa ya climate change ni kupanda miti. We must address this problem. Otherwise, this world will become extinct. Professor Wangari Maathai alituambia tukafikiria ni mchezo. Alikuwa analia Professor Wangari Maathai. People thought it's a joke. Tupande miti. Rais ametangaza juzi 15 billion trees in 10 years. Let us do what we can. Again, niuliza watu ya Kenya, please don't compete with nature. Hapana pigana na maji. Hii maji iko na fujo. Inabeba magari, inabeba miti. You saw what happened in Mai Mahiu. Saa hii we have lost 58 people in Mai Mahiu. Tutakuwa na funeral huko on Thursday. Nitaambia hao viongozi twende so that we go and show solidarity with our people. Na wengine wanatafutwa. The president has deployed the Kenya Defence Forces. Na ndio mili imepatikana jana baada ya wanajeshi wetu kwenda pale. Wewe kama unakaa pahali ambaye inajulikana na kuwaga na uporomoko, tafadhali usiketi pale kugoja hatari. Move to a higher area. Wale wako katika karibu na dams, Karimenu na pahali kwingine, please, those dams are full and they are potentially dangerous. Move to a more safer neighborhood. But we have told our officers, those who are in danger na wanakataa kusonga, wale kichwa ngumu, tutawasongesha kwa sababu serikali iko na jukumu la kuchunga maisha na mali. So those who are in dangerous areas, as you will be told by our security officials, please move to a safer area. If you cannot move, please forgive us. We'll move you forcibly, unfortunately, to save your life. Mimi naona watu wanaenda kwa mto, wanakuta lori tayari imeenda, wakiangalia na wanachukua video. Wale wa kuchukua video wako na gari kidogo. Baada ya kuchukua video, lori ikisombwa na maji na imeenda na watu, wanapigia ile gari kidogo, wanafuata ile lori. Sasa ni ujinga, ni kuchanganyikiwa, ama ni zote mbili? Hata nimeona wa police officer ya traffic base commander ndio anatakiwa kuambia wananchi wasiingie kwa maji, mwenyewe ameingia kwa maji, ameteremuka. Hata niliona video ingine na hiyo nikapenda sana. Kijana alikuwa ameingia kwa maji karibu atolewe, mtu akakimbia akamtoa hapa nje akamweka kiboko. Because that is committing suicide. And committing suicide is a criminal offense in the Penal Code. Please, I want to ask the people of Kenya, our projection is that the whole of this month of May, there will be enhanced rains, and the soils are already very soaked with water. Kamvua kidogo tu, it is dangerous. Please take care of yourself. Much as the government will do everything to protect you and to take you to safety, You too have a personal responsibility to yourself. Lazima ujichunge. Hata kama mnauliza serikali inafanya nini, you cannot commit suicide and then ask where is the government. So tafadhali tujaribu tufanye hayo, kwa sababu ni mzuri tujaribu kufanya hayo. Hapa Kiambu tuko na kazi mingi. Barabara za Mau Mau pale Lari zilikwama kwa sababu ya ukosefu wa pesa, na hazikukwama kwa serikali hii yetu, tulikuta zimekwama. There is some funding we are preparing, zitakuwa za kukamilika. Mambo ya soko tutakuja. There are a lot of markets here. President will come to commission some, I'll come to commission the others, na tutaendelea kusaidiana. Tomorrow I have IBEC, Governor Wamatangi and all other governors, we want you to come. Tukubaliane ile county ambaye imelemewa na mafuriko, tupeane priority of disbursement of funds for emergency to you, tumpatie pesa, mkuje mtumie hizo pesa na sisi tutumie, tusaidiane. Yeah. I want you to come. Come in person. It's a very important meeting tomorrow morning at 9. We have IBEC. In the afternoon, nitakuwa na mkutano with donors, with the private sector, with government agencies, with humanitarian agencies to discuss the interventions of the situation we find ourselves as a country. And I am very busy. President amenipatia hiyo kazi ya kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya amekufa, hakuna mtu amekosa chakula, wale wote wanataka kusongeshwa wamesongeshwa. Silali, simu zinalia the whole night. I am giving it my all. I'm putting my best foot forward.